Zoezi la kukimbia ni moja ya zoezi ambalo lina faida nyingi sana kiafya, na mimi wanafunzi wangu huwa na washauri wafanye zoezi hili kwa sababu ni zoezi ambalo kwanza kabisa linasaidia mzunguko wa damu uwe vizuri katika mwili, na kama tunavyofahamu kwamba mzunguko wa damu ndio mambo yote kwenye swala zima la nguvu za kiume. Lakini pia zoezi la kukimbia ni zoezi ambalo linasaidia mwili uweze kutoa jasho vizuri, na tunasema mwili unapotoa jasho inakusaidia wewe kuweza kusafisha mwili wako. Lile jasho ina maana unakuwa unaondoa sumu na aina mbalimbali za maradhi. Kwa hiyo ni zoezi ambalo ni zuri sana, lakini zoezi hili unapokosea katika kulifanya linaweza likageuka baadaye kuletea faida katika mwili wako likakuletea madhara ambayo ni mengi sana. Kwa hivyo unatakiwa kuwa makini kuzingatia yale ambayo yanahitajika kabla ya kufanya zoezi hili la kukimbia. Sasa hawa ni watu ambao nitakutajia hapa watu ambao zoezi la kukimbia haliwafai au zoezi la kukimbia sio salama katika afya zao. Aina ya kwanza ni watu wenye matatizo ya magoti na viungo. Watu wa aina hii wanatakiwa kuwa makini na zoezi hili la kukimbia kwa sababu ni zoezi ambalo linaweza likawasababishia madhara zaidi na maumivu zaidi kwenye viungo vyao. Lakini aina ya pili ya watu ambao zoezi la kukimbia sio salama kwao ni watu wenye uzito mkubwa au obesity. Hawa ni kwa sababu tunasema uzito mkubwa husababisha shinikizo kubwa kwenye magoti, lakini pia husababisha shinikizo kubwa kwenye vifundo pamoja na nini na nyonga ule wakati wa kukimbia. Kwa hivyo hii inaweza ikasababisha hatari zaidi wakati mtu anapokimbia, sasa yule mwenye uzito mkubwa. Kwa hivyo mtu mwenye uzito mkubwa anashauriwa kufanya mazoezi mengine tofauti na kukimbia. Lakini kadhalika wagonjwa wa moyo ambao tayari wamethibitishwa wana maradhi ya moyo, ambao wamethibitishwa na daktari kwamba wana maradhi ya moyo. Kwa hivyo hawa wanatakiwa kuepuka zoezi hili la kukimbia kwa sababu ni zoezi ambalo linaweza likasababisha ule mshtusho wa ghafla au tatizo hili la moyo kuzidi zaidi na kumletea madhara zaidi. Kwa hivyo kabla ya kukimbia, kama haujakimbia muda mrefu, hakikisha unafanya check up ya maradhi ya moyo. Kama utakuta na maradhi ya moyo, basi unatakiwa kumsikiliza daktari kabla ya kufanya zoezi hili. Lakini kadhalika watu wenye matatizo ya kupumua au athma, watu wenye changamoto ya athma, hawa kukimbia kunaweza kuchochea upungufu wa hewa na kufanya hali zao kuwa mbaya zaidi. Watu wenye changamoto ya nini? Ya athma. Lakini aina nyingine ni watu wenye matatizo ya mifupa. Watu wenye matatizo ya mifupa pia kukimbia kunaweza kuwasababishia mtikisiko mkali wa mifupa na kuongeza hatari ya kuvunjika. Kwa hivyo watu wenye changamoto za mifupa pia wanatakiwa wawe makini na zoezi hili la kukimbia. Lakini kadhalika watu wengine ambao zoezi la kukimbia sio salama kwao ni watu ambao wametoka kufanya operation hivi karibuni. Watu ambao vile vidonda vya operation havijapona, hawa watu hawashauriwi kufanya zoezi la kukimbia. Au wale watu wenye majeraha makubwa, ima aliwahi kupata ajali akapata jeraha kubwa, hawa hawatakiwi kufanya zoezi hili la kukimbia kwa sababu linaweza likawasababishia madhara zaidi. Lakini watu wengine ni watu wenye changamoto ya acidicreflux, watu wenye changamoto ya gesi tumboni, kadhalika watu wenye vidonda vya tumbo ambavyo ni konki, na watu wenye matatizo ya ini. Watu wenye maradhi kama haya tunasema kwamba kukimbia kunaweza kukasababisha tumbo kutikisika, kwa sababu unapokimbia tumbo huwa linatikisika. Kwa hivyo ule mtikisiko unaweza ukasababisha shinikizo kwenye tumbo lako. Lakini pia ukasababisha kuongezeka kwa tindikali, ile tindikali kupanda juu. Kwa hivyo ndo maana mtu ambaye ana matatizo kama haya, yale matatizo yanayohusiana na tumbo, hashauriwi kufanya zoezi la kukimbia mpaka pale ambapo changamoto yake hii ya acid reflux au gesi au matatizo ya vidonda vya tumbo, mpaka pale atakapokaa sawa, basi ndo atafanya zoezi hili la kukimbia. Kwa ndo hao ndio baadhi ya watu ambao nimekuandalia katika siku ya leo, watu ambao hawashauriwi kufanya zoezi la kukimbia kwa sababu wanapolifanya zoezi hili inaweza ikawasababishia madhara zaidi. Kwa hivyo kitu ambacho naweza nikakushauri ni kwamba kabla ya kufanya zoezi la kukimbia, yani kama una muda mrefu haujawahi kufanya zoezi la kukimbia, kabla ya kufanya zoezi hilo basi hakikisha unafanya check up ya vitu hivi ambavyo nimevitaja.
Fanya check up ya madonda ya tumbo, fanya check up ya maradhi kama athma, lakini kadhalika kagua moyo, pima uzito wako kabla ya kufanya zoezi la kukimbia ili uweze kubaini kwamba je, afya yako inaruhusu kukimbia au hairuhusu. Ukikuta inaruhusu basi fanya zoezi hilo. Ukikuta hairuhusu basi fanya mazoezi mengine kama vile kutembea, kuogelea na mazoezi mengineyo ambayo pia ni mazuri. Kwa hivyo hayo ndo ambayo nimekuandalia katika siku ya leo, na imani umejifunza, na tukutane katika wakati mwingine. Chaneli hii ni Mpangalala Herbal Clinic, hakikisha una subscribe ili uendelee kupata masomo kama haya. Mimi ni Dr. Mpangalala na tukutane wakati mwingine.